Haya, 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 asante sana kwa sababu naangalia hali ya anga. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, tafadhali mnaweza keti. Mheshimiwa Mama Rachel, First Lady wa taifa letu la Kenya, Governor Ntutu, jirani yangu Head of Public Service Felix Koskei, viongozi wote ambao wako hapa na pia wakuu wetu wa makanisa ambayo yamekusanyika hapa na hata rafiki yangu Nado kutoka kwa upande wa Muslim Faith. Enda supa pookin. Enda supa pookin. Mesisi Yesu. Asante. Mheshimiwa Rais, leo ni maajabu, sio kawaida ati wewe umekuwa mwenyeji wa kijiji na hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nataka niseme hii itakuwa historia kwangu kwa sababu ni mambo isiyo ya kawaida, na mimi nataka niambie Wakenya kwamba ingawa Mheshimiwa Rais amezaliwa pahali ama anaishi pahali, hata tukiwa na jukwaa hii kama ilikuwa jukwaa ya Kilgoris, lakini rais wa taifa akifika pale, sasa hiyo jukwaa inabadilika, inakuwa jukwaa ya kitaifa, na ndio kwa sababu tuko hapa na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Asante sana. Jambo la pili, leo ningepatikana kwa sababu kusema ukweli hakuniambia atakuja, alikuwa amenituma. Sasa kama ningepiga kona niende pahali pengine, sijui ningesema nini. Kweli Mungu yuko. Mambo kama haya ni ajabu, sivyo? Asante sana. Kwa hivyo, kwa sababu ya hali ya anga, nataka tufanye haraka ndio tuchange. Lakini Mheshimiwa Rais, wacha nitaje tu mawili matatu kushikilia pahali umezungumza. Na mimi nataka nizungumze kwa sababu umenipatia nafasi. Mimi ni waziri wako wa mambo ya nchi za kigeni, na ninapata nafasi ya kujua sana yale ambayo yanatendeka katika sehemu zingine. Mheshimiwa Rais, yale umezungumza hapa ni mambo mazito sana. Jana nilikuwa naongea na afisi ya African Union kule Ethiopia, na wamesema tayari mataifa 29 herufi yao imeporomoka. Yaani the stability of their currency, mataifa 29 imeporomoka, na bei ya bidhaa, mafuta, fertilizer katika taifa hizo imeanza kubadilika. Mheshimiwa Rais, tunakupatia pongezi kwa sababu kwa hizo nchi 29 Kenya haimo, kwa sababu umeshikilia uchumi wetu na herufi yetu imesimama imara ukilinganisha na herufi kama za dola ama za pound ya Uingereza. Tunasema asante, usimamizi thabiti kwa mambo ya uchumi. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, umezungumza hapa kuhusu mambo ya mafuta. Mimi nataka niambie Wakenya, ulipochukua ushukani, kama kuna shida ambayo ilikuwa imekumba taifa letu, shortages of fuel, unstable prices, ilikuwa kwa hali ya mafuta. Mheshimiwa Rais, wewe ulikalisha serikali yako, na mimi nakumbuka tukiwa Kule Mount Kenya ukaita, tukaanza kuzungumza vile unataka uunde G2G arrangement ya kuhakikisha kwamba the flow and supply of fuel for Kenyans shall be steady, reliable and at a fair price. Tunakusemea, tunakwambia thank you for the foresight, kwa sababu hatukujua kwamba vita vitatokea hivi. Fertilizer, mataifa sasa yameanza kupata shida kwa sababu ya insecure supply of fertilizer. Mr. President, because of your foresight, we have food security in Kenya today. We are food secure. You are looking at mambo ya kuwa energy secure, food secure, na sasa tuko pale. Na wewe kama mwenyekiti wa mambo ya climate action katika bara la Afrika, umekuwa ukizungumza kwamba ni lazima tutafute mbinu na njia zingine za kuwa na energy katika uchumi wetu, katika taifa letu, na umechangia mambo ya green energy. Mheshimiwa Rais, yale yametendeka katika Middle East yanatuonyesha kwamba mwito wako wa kuwa na electric vehicles katika bara la Afrika is no longer fiction, but it is now a necessity. Tuanze kuhama, to transfer from fossil fuels na tuanze kuingia kwa electric energy. Hii itakuwa mambo ya kutusaidia tukiwa kule mbele. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa Kilgoris, hapa Narok, kupitia kwa nguvu zako, kijana mmoja anaitwa Kelvin Ledama Lemashan na mwingine anaitwa Sankale Patrick Leparko. Hawa vijana wa sehemu hii walikuwa wamejipata kwa shida kule Urusi kwa vita. Uliponituma kule, tulirudi na hawa vijana nyumbani. Walikuwa wamejiingiza kwa vita, kupigana kule, hawajui wanapigana kwa nini, lakini bado kuna vijana wetu wengine karibu 252 walikuwa wameenda huko kwa vita ambayo hawaelewi, lakini tumerudisha kupitia kwa uongozi wako vijana 47 wamerudi Kenya kutoka kwa hiyo vita, na tunazidi kuangazia ili wale wengine warudi nyumbani waepukane na vita. Mwisho, Mheshimiwa, nimeleta point hiyo kwa sababu nataka tu kuhimiza kwa Wakenya. Kwa kimombo wanasema, what is the economic value of peace? Kwa Kiswahili tutauliza thamana ya amani ni nini? Sijui kwa Kimasai tutasemaje? What is the economic value of peace? Kwa sababu Mheshimiwa Rais anazungumza hapa about development in this country, to build roads, to build airports, to build infrastructure, to build dams. If there is no peace, this infrastructure will mean nothing. Kule katika Middle East sasa ukienda, ma airport kubwa zimebaki bure, empty because of lack of peace. Kwa hivyo tuwe na imani na serikali yetu, tuwe na imani kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu anatuongoza kwa njia ya amani, anatusaidia kudumisha amani. Kwa hivyo tukisema two term, na hapa Kilgoris hapa you have 80,000 registered voters. Tukisema two term, mimi nakubali ni two term. In fact, the debate we should be having is not about two term. The debate Kenyans should be having is what is going to be the margin between him as our candidate As the people's candidate, as the candidate of Kenya na wale wengine. We want a decisive victory. Tunataka ushindi ambao mtu hatakuwa na argument. We should be talking of a decisive two-term, not just two-term, decisive. Decisive. Hatutaki mtu aende kotini akifikiri kwamba ana lake kwa koti, kwa petition. Tunataka Mheshimiwa William Ruto ashinde na ashinde kwa njia ya kidemokrasia na ashinde mpaka wale watu wapotee na wasijadhubutu kwenda kotini. Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja? Tuko pamoja kweli? Mbona mnasema kwa sauti ya chini? Tuko pamoja, tuko pamoja, tutajitokeza. Asante sana. Sasa mlete pesa. Asante.